Ni kawaida kwa watoto wengi kuwa na ndoto ya kuwa daktari ama wazazi kupendelea wana wao kusomea taaluma hiyo. Lakini kwa Daktari Mwanabule Ahmed haikuwa kwenye fikra zake kabisa kwamba angewahi kuwa daktari tena wa kutajika. Na si hayo tu, Dr. Bule kama anavyojulikana na wengi ni mwanamke wa kwanza daktari wa upasuaji jijini Mombasa. Lakini je, safari yake ya kufuzu kwenye taaluma hiyo imekuwaje? Nilipata fursa ya kutangamana naye huko Likoni na kuandaa simulizi ifuatayo kwenye makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Kwa majina naitwa Dr. Mwanabule Ahmed Mohamed, jina maarufu naitwa Dr. Bule. Nafanya kazi hospitali mbili, hospitali ya Referral Coast General na hapa Sub County, Likoni Sub County Hospital ambayo inaitwa Manyatta. Mimi ni mzaliwa wa Lamu, natoka kisiwa cha Faza. Nimetoka katika humble family, nikaanza safari yangu ya masomo. Wazazi wangu hawakuwa na elimu, hawakuwa ni wasomi, lakini walikuwa wananisupport. Mwanzoni mimi nilikuwa nataka kuwa accountant ama mambo ya computer science, lakini sikuwa najua ni nini. Lakini babangu akanihimiza nifanye kazi ya udaktari. Nika apply college ya MTC na nikaitwa Nakuru. Sasa hapo nikaanzia diploma course miaka 3. Nilipomaliza miaka 3 nikaja nikafanya internship Coast General. Nikaenda Kampala International University miaka 6. Nikamaliza 2011, 2010 mwisho, 2011 nikaanza internship tena Coast General. Baada ya kumaliza nikachukuliwa kazi kabisa. 2012 nikaajiriwa Coast General. Lakini kabla sijafika university nilikuwa na changamoto nilipopata university kwa sababu fee wazazi wangu hawakuwa na uwezo. So sasa ikabidi tutafute wafadhili, nikapata wafadhili ndo nikaanza kusoma. Baadaye babangu akafungukiwa, ndo na sister yangu ndo akaniendeleza nikamaliza kusoma. Nilipomaliza degree nikafanya kazi miaka 2, mwaka wa 3 nikawa seconded to Red Cross, nikaenda Dadaab, nikafanya mwaka mmoja, nikarudi tena Coast General. Baada ya hapo nika apply, kwanza nika apply Nairobi, sikuitwa, nika apply Moi, ndo nikapata hiyo general surgery sasa, mambo ya upasuaji. 2014 kaanza safari yangu sasa ya kuwa daktari wa upasuaji. First surgery mimi nili faint, nilipoona mgonjwa wanampasua, sasa nimeanza degree. Nikiona damu nilianguka. Nikachukuliwa, madaktari wakashtuka, wengine wakaniweka juu ya kitanda. Baada ya kama dakika 5 hivi, dakika 10 nikapata fahamu. Sasa wakaanza kuniuliza, wakanifanyia investigation. Kumbe ilikuwa tu ni kishtuko, sikuwa na kitu chochote. But baada ya dakika 10 nikapata fahamu, nikawa sawa, nikaenda nyumbani. Siku ya pili nikaregea.
Na haikukushtua hiyo, pengine ukasema nikienda kule nitakuwa nikiona hizi damu kwa wingi?
Mwanzo mwanzo nilishtuka, nilikuwa hata nyama siwezi kula. Nilikuwa naogopa kula nyama. But baadaye with time nazoea, nikiingia theater nazoea, nika-adapt. Despite napenda kazi yangu, lakini kuna challenges hivi hapa na hapa. Wakati tunafanya surgery, human resource staff ni kidogo, nurses ni kidogo, pengine utapata nurse moja ndo anafanya kila kitu. Challenges nyingine wakati wa upasuaji, pengine unaweza fikiria ni kitu fulani, ukifungua tumbo unaona mambo mengine, mfano cancer, unaona imeadvance. So kama cancer imeadvance, huwezi endelea na surgery, unafunga tu tumbo. Sasa hapo unapata challenges kumwelezea mgonjwa ni nini umeona, mbona hujaendelea kufanya surgery yangu, ama uliniambia unafanya surgery hii, mbona imekuwa hivi. Challenges nyingine ni za nyumbani, maisha. Mimi ni mama, mimi ni mke, unatoka usiku, unaacha watoto wamelala, unarudi saa 4 asubuhi watoto wameenda shule, unatoka tena, ukirudi pengine unaweza kaa 2 days huoni watoto wako.
Na mbali na hizi changamoto ambazo unapitia, kitu gani kinakupatia nguvu wewe kila siku unasema bado nataka kuendelea kuwa daktari?
Nasaidia watu sana na naona mgonjwa anakushukuru baada ya operation, amepona, anakupigia simu, anakuambia asante, nimerudi kazi. Psychologically you get satisfied. Mume wangu amekuwa very supportive kulingana na hii career yangu. Time yote nikiitwa naenda, hata sometime anani drive. Nashukuru Mungu nimejiunga na group practice ambayo inaitwa Surgeon 001, Yenye inanisaidia sana kwa sababu kama nimeshikika mahali mwenzangu naweza mpigia mwenzangu simu. Tuko madaktari wengi tumejiunga kwa speciality, kwa the same speciality. So naweza mpigia daktari mwenzangu nimwambie nenda unisaidie mahali fulani. Kukiwa na wagonjwa wanawake ambao hawataki kuonekana na wanaume, mimi naitwa naenda nawaona. Nilipofikia bado sijatosheka. Hata sahii najaribu kuapply fellowship. Inshallah Mungu akipenda nikipata nataka kufanya bariatric surgery. Nitasaidia wagonjwa wale ambao wamenenepa, wana ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa hypertension ambazo dawa zimeshindikana, tuwafanyie surgery ziwasaidie kwa magonjwa hao. Arthritis pia, na hakuna bariatric surgeon hapa. So ningependa tuwe wengi tusaidiane kazi. Kwa wanawake wenzangu wasiogope hii course. Mtu yoyote anaweza fanya. Zamani watu walikuwa wanafikiria surgeon ni mwanamume peke yake.